Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mangala TV, kwa maana hii ndio channel pekee inayokupa update mbalimbali za kimichezo na burudani toka ndani na nje ya nchi. Basi utapata update zote kupitia Mangala TV. Jambo la msingi ni kwamba tuwe na kukumbusha kusubscribe, kulike, ili kupendeza unaweza kushare na kucomment hapo chini kwenye video zetu nyingi kabisa tunazokuandalia. Unyama unakuwa ni mwingi kweli kweli. Unakuwa umefanya moja ya jambo kubwa kabisa na lenye msingi. Pia unaweza dondosha comment yako kaniambia unatokea ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Hilo litatufanya sisi kuendelea kupata update mbalimbali za watazamaji wetu, wapi walipo na wapi wanatokea. Usisahau kwamba tunapatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram page zetu, Facebook pamoja na Twitter kwa kuandika tu Mangala TV. Unatukuta pale, tuko vizuri kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, jambo linakuwa la unyama mwingi kweli kweli. Yes, kimsingi tu nakwambia kwamba Mangala TV ndio ulimwengu sahihi wa habari za kimichezo na burudani kwa 100% kabisa. Sisi ndio wenye dhamana hiyo ya kukuhakikishia wewe mtazamaji wetu tunakuweka katika ubora wa hali ya juu. Basi kingine nikwambie tu tayari rasmi klabu ya Yanga ikifunga usajili. Yanga African ilisema haijamaliza na kweli ilikuwa haijamaliza, lakini sasa imeamua kufunga usajili. Usajili huo uliofungwa kwa kishindo kweli kweli. Moja ya mchezaji hatari ambaye tayari ameshashuka ndani ya klabu ya Young African, hapa namzungumzia mwamba hatari Makabi Lilepo. Mchezaji huyo mwenye dhamana hivi sasa ya kuichezea klabu ya Young African sasa rasmi anakwenda kuchukua nafasi hiyo. Mmoja ya mchezaji hodari kabisa na hatari, basi lazima uwezi kukosa kulitaja jina la mwamba Makabi Lilepo. Mwamba huyo tayari amesha saini katika klabu ya Yanga ya rasmi sasa kuitumikia klabu ya Yanga katika michuano mbalimbali, hususan katika michuano ya kimataifa. Young African inakwenda kucheza michuano mikubwa kweli kweli, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa, ambapo rasmi sasa Young African inakwenda kuminyana ama kucheza michezo yake. Young African ni moja ya timu bora kabisa na timu imara. Tayari timu hiyo inakwenda kuweka nguvu zake ama kuwekeza nguvu hizo katika michuano hiyo mikubwa kabisa ambayo inakwenda kuonyesha sasa ubora wa Yanga ukoje. Ikumbukwe Young African ndiyo klabu pekee iliyofika katika hatua kubwa kabisa za fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga wakitakata kabisa kwelikweli na kuondolewa kwa aggregate. Klabu hiyo ambayo ilitoa takriban tuzo nne: tuzo ya kocha bora, kikosi bora, golikipa bora pamoja na mfungaji bora Fiston Kalala Mayele. Moja ya timu ambayo ilikuwa ni tishio kwelikweli msimu uliopita basi ni Young African. Sasa rasmi Makabi Lilepo ama kwenda kuvaa uzi wa watoto wa Jangwani kwenda kuitumikia timu hiyo katika michuano mikubwa kabisa ya kimataifa, michuano ambayo tunaamini Young African wana uzoefu kwelikweli. Mwaka huu tutegemee kubeba ile trophy ama kombe rasmi sasa la michuano hiyo. Hii ndiyo Young African, hii ndiyo timu kubwa na ukubwa utajionyesha rasmi.